Zimeshikana na mapaja. Riziki kilazimishi. Pili Riziki, una force issues kwa mwanaume ati juu uko na pesa. Ana force issues kwa Lenny. Imagine guys, imagine Lenny atoke kwake aende achukue Airbnb. Akae kwa Airbnb. Namuuliza Lenny, kwa nini huwezi kaa huku? Ati mimi Mwiti nililetewa guy, ati mimi aliniletea agent, mimi nikaambia agent ati niliambia agent nitaama na mimi Mwiti sina pesa. Ati Lenny atoke aende akae kwa Airbnb. Akae kwa Airbnb. Ati kwa sababu huyu dem ati hawezi ongea, ati watu wamekosana na huyu dem. Na ana pesa ati ya kuhama. Imagine. Ati juu mtu ana pesa ya kuhama na anaweza afford 2K, anasema acha mimi nimcheche niende kwa Airbnb.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nitakuanika mimi. Guys, Alando aliniambia mbona una sound kama Mwiti? Akaanza kusema ama Mwiti ni wafukuze wote wawili. Alikuwa anaambia Lenny atamfukuza mpaka nikaanza kuongea. Landlord, usitusumbue kama uko na nyumba peke yake Nairobi. Hauna nyumba peke yake Nairobi, kwenda huko. Leo nyumba yako. Unashinda umepea boy child kisirani. Umekuja umeshinda umepea huyo lady stress mpaka Lenny jana analia. Landlord, tumekupea last one. Na acha nikwambie, tunaweza hamisha huyo Lenny. No guys, sitashare namba ya landlord nikiwa Kenya. Nitashare namba ya landlord tukiwa nini? Nikiwa Tanzania. Nitashare namba ya landlord nikiwa Tanzania. Nikiwa nimeenda huko wiki mbili. Natafuta mtu wa kunihost Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam Tanzania. Huko ndo nitapeana namba ya landlord nikiwa. Richard Ore nilisikia kuna nyumba nini Mikocheni. Ni Mikocheni hapa wapi? Nilisikia Richard Ore kuna nyumba Mikocheni. Akuja nipe hiyo nyumba Mikocheni nikaishi huko siku wiki mbili tu peke yake. Wiki mbili peke yake. Guys, hawa watu guys, mpaka Lenny hajailewa. Lenny hajawailewa. Guys, landlord ametext Lenny. Guys, usiku mzima anashinda kipigia Lenny usiku mzima. Ati oh, mnajua mtawahamisha. Mtajua ndakuhamisha. Kwani hapo ndo mbinguni landlord. Na huyo Riziki mwenye ana matako zimeshikana na mapaja. Riziki kilazimishi. Pili Riziki, una force issues kwa mwanaume ati juu uko na pesa. Ana force issues kwa Lenny. Imagine guys, imagine Lenny atoke kwake aende achukue Airbnb. Akae kwa Airbnb. Namuuliza Lenny, kwa nini huwezi kaa huku? Ati mimi Mwiti nililetewa guy, ati mimi aliniletea agent, mimi nikaambia agent ati niliambia agent nitaama na mimi Mwiti sina pesa. Ati Lenny atoke aende akae kwa Airbnb. Akae kwa Airbnb. Ati kwa sababu huyu dem ati hawezi ongea, ati watu wamekosana na huyu dem. Na ana pesa ati ya kuhama. Imagine. Ati juu mtu ana pesa ya kuhama na anaweza afford 2K, anasema acha mimi nimcheche niende kwa Airbnb. Guys, ulizeni Lenny alikuwa kwa Airbnb kwa na best yake jana. Lenny nakuona uko hapa. Lenny panda hapo uambie if I'm lying. Akopi Lenny. Guys, share the life to Lenny. Guys, share the life to King Lenny. Guys, sijaiona mtu akona. Guys, there is nothing worse than a woman mwenye ako jealous. Ako jealous. Guys, Lenny akikuja huko na dem, Lenny alikuwa ananiambia jana, Lenny aliniambia kila kitu jana. Lenny Akikuja na dem, guys, drama, drama. Amuongeleshi guys, amuongeleshi mwili wiki mwezi mzima. Guys, if Lenny comes akikuja na dem, aongeleshi Lenny nini wiki mzima, amuongeleshi wiki mzima ama mwezi mzima. Akopi Lenny? Where is King Lenny? Akuja waambie ye mwenyewe. Guys, na mimi guys, I did not buy the boy child alcohol. Mimi na Lenny guys, mimi na guys, nimeenda na Lenny siku mingi hata kulewa. Lenny halewi. Guys, Lenny ako na stress, he is under pressure. Mimi sikubuyia King Lenny guys. Juu akina social influencer na mama yake, they have called me, wananiambia ati mimi ni bad influence kwa Lenny. Guys, I did not buy Lenny alcohol yesterday. Niliambia Lenny enda Kilimani, enda Kilimani juu siwezi waacha hapa na yeye, mtaanza tena vita hapa hivi. Enda Kilimani juu Lenny alikuwa amesema amechoka. It is what it is. Akikuja kwa mlango yake tena atampiga. Atampiga. Guys, I did not buy Lenny alcohol. Mimi nilisema, niliambia Lenny, mimi nimeenda kwangu, wewe enda Kilimani ukaenda kina influencer. Lenny akaenda kwa beshte yake mwingine ambao si kina influencer. Huyo beshte yake alikuwa analewa. Analewa, so akapata mateli huko, akakunywa, akaanza mambo. Akaanza mambo. Lenny ako kwa Airbnb na beshte yake. Mimi sikubuyia Lenny any alcohol. I did not buy Lenny any alcohol. Guys, I told Lenny enda kwa kina social influencer kwa sababu nilikuwa naona guys, he was crying, he was crying akisema Mwiti, mimi sina nini ya kuhama, sina uwezo wa kuhama saa hii. Huyu madama huyu nini anasumbuliwa hapo left right and center. Si ndio huyu muulize guys, yeah, he's here. Ask him kama sikumwambia aende kwa kina influencer. Lenny, jana ulienda wapi?
Kwa beshte yangu.
Kwa best yako? Because mimi napigiwa simu leo asubuhi. Na actually jana nilifunga simu. Jana nilikuwa nimefunga simu, nilikwambia kwamba kuna stima. Mimi wananiambia ati mimi ndio nilikubuyia pombe. Mimi nilikwambia aje? Nilikwambia uende wapi?
Nikechi nice.
Nilikwambia uende kwa Kilimani. Mimi sikukuanga na wewe jana.
Huyu ananiuliza nini huyu ako hapa? We Ken Smith, fuck you.
No, wewe achana na Ken Smith wewe, achana na Ken Smith. Nakuuliza, hebu waeleze shida yako ni gani?
We niko jela, sisi ongea nikiwa hapa.
Uko wapi? Uko jela wapi?
Si unajua huku huwezi ongea sana.
Oh, uko kwako. Ulirudi kwako saa ngapi? Ongea! Ongea saa 3 ya usiku. Uko kwako, ongea.
We niliona unataka nifukuze, nitakaa wapi yani?
Ongea, acha nikwambie, acha nikwambie. Unafunza kaka dem nini? Kwani kana kubeba aje?
Eh? Saa
Fungua stima, kwanza fungua simu uingie live. Kwani analala mpaka saa 3? Kwani yeye afadhali ako na mzungu. Analala mpaka saa 3.
ama
Amka uongee, amka uingie live.
eh?
Amka uingie live.
Si unajua sijadoze man after nini?
Ya, nakuuliza ulienda wapi venye nini? Kwa sababu mama social influencer amenipigia.
Nilienda City Oasis.
City Oasis.
Yeah man.
Kwa sababu mama influencer ananiambia alipigiwa na nilikwambia uende Kilimani na hukukuwa huko.
I went somewhere man, somewhere peaceful man, you know.
Yeah, so ambia hawa watu shida yako ni gani? Ulikuwa unaniambia nini jana ukilia?
Guys, I love you all. Lakini msipate msihamie kwa maneiba kama hawa.
No, ulikuwa unasema nini jana?
Hello?
Ulikuwa unasema aje jana? Ulikuwa unaniambia aje?
Nasema aje hapa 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 tunahama.
Unaama. Okay, uli find means.
Ah, lakini sa naama niende wapi kwani?
Nikuulize, huyo dem alisema ati mimi nakukula.
Sijui shida.
Alikuwa anakuambia uende ukalale kwake. Alikuwa unajua guys, nikamnyamazia guys. Mimi guys nilikuwa nataka kumpiga vibaya sana huyo dem. Nilikuwa nataka kumgonga vibaya sana. Guys, nikaona guys, I looked at the two sides of the coin. Nikaona huyu dem mimi ndo nimekuja kwake. Siko kwangu.
I was not at my place. Guys, imagine anaandikia Lenny message ati kumbe unakulangwa matako na Mwiti. Ati kuja ulale huku kwangu. Ati kuja ulale huku kwangu, Mwiti alale huko. Mimi nikamuuliza, guys, nikashangaa kwani Lenny ni dem naenda kumkula? Guys, si ati hayuko serious, si ati hayuko serious, trust me, si ati hayuko serious. Lenny, au uko sorted?
Si ulisema nisiame, nikae nimpigie kelele.
Okay, unataka, okay, kwa hivyo wami.
Naweza ama hapa.
Wewe ulimdinya Lenny, nikuulize mimi ni shoga.
We namdinya ni Hapana.
Lenny, nakuuliza saa hii mimi ni shoga.
By the way, Mwiti ako sawa.
Ambia watu kwa sababu guys, kila wakati mnanionanga na mwanaume mnadhani ngine na kudinyana na yeye. Guys, this is just me kwa TikTok.
Guys, mi nimejua Mwiti.
Lenny umemute. Lenny amemute. Una hataki nini? Oh guys, mimi na Lenny guys, mimi sijaiguza Lenny. Lenny anajua mimi napenda madem. Mimi mniache. Guys, any man you see me with, guys, ati oh Mwiti PDD, Mwiti ameenda kwake kunini kukula. Guys, okay, guys, even if I was LGBTIA community, even if I was, guys, tell me how I will go nishike Lenny kwake, nimshike nimpin, ati nimlazimishe kufanya kitu hataki and he's straight. Guys, mbona mko na tabia mbaya hivyo sana? Mbona mko na tabia mbaya hivyo? Guys, tell me how nitaenda nimshike kinguvu. Ati nianze kunini. Guys, just use common sense. Ati guys, huyo dem, guys, mimi guys, I wanted to guys, ningepiga huyo dem vibaya sana hiyo siku. Imagine kuambia Lele ati naenda kumkula. Ataenda alale huko kwake. Guys, imagine the disrespect. That disrespect, we respect hivyo. Guys, not every man you see me with, guys. Not every person unaniona, guys. Guys, I have friends. I have something called friends, guys. I have something called ati ulidinya ritual. Nipe dakika moja, nilidinya ritual tukiwa na wewe Zigot. Nipe dakika moja, takataka ya mwanaume. Nikupata hata wewe hujanifollow takataka. Unakaa tu hiyo mbuzi unajiita takataka ya mwanaume. Ghasia ya municipal. Si wewe nilidinya. Yeah. So guys, mimi sina guys, guys, I was very offended by that text, by the way. Nikasema if I nikienda nikigongegonge msichana because mimi niko na hasira ya Meru, nitakagonga teki na kanaishi peke yake. Hakuna mtu atakuwa na evidence, kanaishi peke yake. Nikasema wacha ninyamaze. Let me take the disrespect and as a man nikae na nikae chini na nitulie. Nikaambia Lenny kanaishi peke yake, ndio mimi ndo ndaambiwa nilienda kumfuata kwake. Guys, but it is very disrespectful. Imagine unakuja kuambia unaandikia mtu ati mtaenda kudinya matako kuja ulele huku kwangu. Then ajui Lenny ni best yangu. Ajui Lenny ni best yangu. He doesn't know that Lenny is my friend. Ananionyesha hizo text. Guys, even if I was, okay, guys, I'm asking you a question. Even if I was LGBTIA community, even if I was LGBTIA, guys, let's say, okay, I was. Guys, tell me how nitaenda nilazimishe Lenny kufanya kitu hataki. Tell me how nitaenda nishike Lenny kinguvu ati nimlazimishe kitu kenye hataki kufanya. Guys, tukue normal guys. Just be normal guys. Be normal. Wewe peleka nini Somalia? Wewe mmelipwana huko Somalia, mmelipwana, mmekuja Kenya mmejaza Isili. Wewe peleka nini huko Isili, niko katikati ya chai. I am not playing a game. I am not playing. Sina sichezi game.
Not bro, not bro, Somali about bro.
I am sichezi game. Mungu Baba, nimerudi wapi?
Somali about bro. Where are you from?
I'm not playing game. Ndio mtengeneze barabara huko Somali.
Guys, I am a noble man, guys. Mimi hata venye mnaniona hapa. Guys, hata venye mnaniona hapa. Guys, I am a noble man. Msidhaninge ati Mwiti, guys, and by the way, I am not 22, 23 years old. I am not. Mimi siko adoli kama nyinyi. Ati kila pahali mnaniona nimeenda nikaingia ni kutombana tu, naenda kufikiria. Nafikiria kutombana. Guys, ati kila pahali mnaona nikiingia kwa room yote ni kudinyana tu pekee yake nafikiria. Guys, there are so many things in life apart from kudinyana.
Mwiti, nimesikia kinembe inakupea homa.
Nipe dakika moja, peleka mapengo huko, mapengo mbili kama nini.
Ni ukweli?
Kaongea na Peter Kioi, meno sita wewe gasia. Kaka discuss na meno sita wenzako Peter Kioi. Mikunduthe. Guys, ati Githaiga alisema wewe ni simtu guys. Guys, even Githaiga doesn't know me, guys. Even Githaiga, guys, doesn't know me, guys. It is my life. I know myself. Sawa. Guys, even Githaiga too, guys, anijui. Nobody knows me here, guys. I do not interact with TikTokers. Guys, first and foremost, guys, unionagi nikienda kwa nini? Kwa nini? Guys, I have met Githaiga like twice. He doesn't know me. I know myself better than anybody else. Peter Kioi nimepatana naye twice. Githaiga nimepatana naye mara mbili. Nobody on TikTok knows me better than I know myself. Sawa, it is me, it is my life, it is myself. When I tell you I'm this, nobody, absolutely nobody, akona right ya kuja kukwambia ati Mwiti yako hivi na hivi. It is me. Sawa, Hannah Miriam, thank you. It is my life, it is me. Sawa. Nobody knows me. Now, guys, first and foremost, I do not interact with TikTokers. Utanipata na interact na TikTokers. Kawira, guys, even Kawira mwenyewe tumepatana na yeye mara ngapi? Twice. Pia Kawira ana right ya kukuja hapa kukuambia ati Mwiti yako hivi. Because hajakaa na mimi mwaka mzima, hajakaa na mimi for 3 years, hajakaa na mimi for 3 years or 2 years. Ajue Mwiti ndo huyu. So guys, mtu anaweza kuja aseme hapa Mwiti venye yako, but hakuna mtu ananijua more than I know myself. It is only my brother, my mother and my relatives. Hao ndo wananijua. Hi Shiro. Hi. Yeah, it is only my mother, my brother and my relatives. So that those are the people who know me better than myself. Sawa. Guys, nyinyi mnaonanga this side of TikTok. You don't know me. Nobody knows me than I know myself. So guys, so hakuna mtu akona right ya kuja kusema ati Mwiti yako hivi na Mwiti yako hivi. It is only me. Whatever that comes on my mouth, guys, kenye inatoka kwa mdomo yangu, that is it. It's either you take it or not. It's either you believe it or not, because it is me. Mimi ndo nakwambia. If you want to believe it, you can. If you don't want to believe it, your problem, not my problem. So guys, huyu msichana guys, wamesumbua King Lenny sana kwa hiyo nini. Guys, if you are here and you are King Lenny's friend, please just know away. Mimi nilikuwa nimesema nitamuhamisha, amekataa. As you can see, amekataa, ameshuka. Guys, King Lenny ni wale watu waoga. Hawataki guys, they can never speak out until wako under pressure. Guys, yesterday King Lenny was crying. Alinipigia nikamuuliza shida ni nini King Lenny? What is the problem? Akaniambia Mwiti, you are not the problem. Akaniambia si mimi ndo nimeleta hata shida huko. Ndio huyo dem anampeanga pressure kila wakati. Kila wakati because the girl is interested in me. Huyo dem ako interested na King Lenny. No, guys, mnajua guys, ako interested na King Lenny, na King Lenny, you know the lady anaishi peke yake. Ako na boyfriend ako majuu, ni my neighbors. King Lenny hayuko interested na yeye. Wanakulana, no guys, hawajai kulana, hawajai kulana. Ni huyo dem anakuanga na interested na King Lenny, na Lenny hayuko interested na yeye. Like anataka kucontrol Lenny venye anataka. You know, unajua watu madem wakiwa wamekukrashia. Now the problem, they stay together. They stay together. Thank you, twins. Thank you. Yeah.
Wakae pamoja guys? It is a rented house. Huyu guys, ni gated community guys. Kwani mjai rent gated community? Huyu analipa 50K 3 bedroom, then servants quarter. Then servants quarter. Somebody else get the servants quarter. So guys, they have to coexist together. Guys, mimi nikaambia Leni, sumpe mechi siku moja afurahi basi, aache kutulia. Leni akaniambia yeye hawezi pea mboro yake mtu anakaa burnt sacrifice. Akaniambia Mwiti, eri mimi nikukule lakini siwezi kula huyo dem. Rizzy P, oh. Mboro ya Leni upati ngo ngo. Alisema fadhali anipe mboro yake lakini wewe hakupei ngo. Kane kiki mzungu kyako Rizzy P, kane kiki mzungu kyako. Najua uko hapo unani watch. Nilikwambia nitakuchamba nikifika kwangu. Nilikuwa nakupea heshima kuja uko kwako. Unasikia? Na acha nikwambie utaniona huko hata leo. Kwa Leni nitakuja na ukijaribu kuniongelesha sasa na kupiga flying kick ya Roman Reigns. Nitakupiga inaitwa aje flying kick spear ya Roman Reigns. Unaona venye unakaa? Rizzy P. Rizzy P, mimi ukiniinulia mdomo, ukiniona kwa Leni tena. Ukiniona kwa Leni tena, fiata mdomo na upige nini? Nakwambia kwanza nitaingia live hapo kwa compound. Kwani juona unalipa 40K, sijui 50K rent. And so you are better than King Leni mwenye analipa kwani si pia hapo ni kwake. Mtu amelipa rent, umweke prisoner because unalipa rent ati rent mingi. Because ati uweke mtu prisoner. Guys, if Lenny cannot be himself, if Lenny cannot be himself in his own house, where will Lenny be himself? Kama Lenny hawezi kuwa comfortable kwake, Lenny atakuwa comfortable wapi? Kaka kasichana ka roho chafu. Guys, sijaiona mtu roho chafu. Guys, sijaiona mtu roho chafu kama huyo dem. Sijaiona mtu roho chafu kama Rizzy P. Guys, kwanza mtumieni salamu. Guys, endeni kwa account ya Rizzy P mumuite shetani. Everybody guys, ako hapa. Guys, Rizzy P ndio huyu. Endeni kwa TikTok yake guys. Kuna video amevaa nini? Kuna hii video. Guys, endeni mmachapo comment mumuite kashetani. Kashetani kwa hii video. Endeni mumuite kashetani. Kama unataka kutrend, wacha nikatrendishe sasa. Guys, it is me. Mimi ndo niliambia Leni, mimi nimeenda, lakini si feel comfortable kukuacha hapa na huyo dem. Kwa sababu huyo dem anapayuka payuka. Si kwamba comfortable kumwacha na huyo dem. Nikaambia Leni, uko na pahali unaweza enda. Juu mimi naenda kwangu. Siwezi kuacha hapa na yeye, mnaweza mko wawili. Wako wawili. Guys, there are just two of them. Guys, wanaweza anza vita tena, usikie Leni amekapiga kameanguka hapo. Yeah. Guys, anaitwa Rizzy P backup. Guys, achana ile iko private. Kuna hii Rizzy P backup hii. Hii Rizzy P backup. Acheni hapo, acheni hapo mini. Mwacheni hapo ujumbe. Mwambie akwende huko roho chafu yeye. Anakuja kuambia watu wanyamaze saa 1 ya asubuhi, saa 1 ya usiku. Ati watu wasiongee saa 1 ya usiku ati anafanya juu yako na amerent. Si ujenge kwako, upe waambie watu wa nini? Si ujenge kwako we Rizzy P. Rizzy P, jenga kwako kama uko na mzungu. Roho mbaya umekonda kama mkukia javelin. Guys, mimi situkanangi wanawake. Guys, situkanangi. Situkanangi wanawake. Guys, mimi guys, ni yeye ameanza. Guys. Guys, yeah, guys, ni huyu msichana guys, hakuna roma. Mimi guys, msitukanange, sipotishe mingi. Guys, ni yeye ameanza guys, ndio alianza hizi drama. Akiniambia ati mimi naishi Githurai, ati niende kwangu, ati kwangu Githurai nikapige kelele huko. Ati anaishi gated community yeye. Guys, imagine audacity ya kuniambia ati nirudi Githurai nikapige kelele huko. Guys, mimi nikanyamaza. Nikanyamaza. Guys, imagine huyo neighbor wa King Lenny kuniambia audacity.
Guys, the audacity ya kuniambia ati nini ati nirudi kwangu Githurai nikapige nduru huko. Yeah. Wewe dunia duara, mimi I did not do anything to Lenny, guys. Mimi niliacha, guys, I'm telling you. I told Lenny, enda Kilimani. Lenny akaenda kwa beshte yake akakunywa pombe. Mimi niliambia Lenny, si feel comfortable kukuacha na huyo dem hapo. Enda Kilimani. Mimi niende wapi? Mimi naenda kwangu. Si feel comfortable. Lenny akachoose akapiga kona akaenda place nyingine. Akakunywa pombe na akaanza drama zake. Yeah. Jina ya mzungu yake anaitwa Ethan nani guys? Alikuwa anaitwaje mzungu wake? Wa Rizzy P. Guys, mzungu wa Rizzy P alikuwa anaitwaje? Guys, let me tell you jina ya mzungu. Guys, kama uko na matako by the way unaweza chukua huyo mzungu. Guys, kama uko na matako mzuri kushinda huyu Rizzy P na uko na sura, guys, si mtu aibe huyu mzungu hata arudi ghetto. Alini nini guys? Mtu aibe huyu mzungu arudi ghetto. Arudi ghetto huyo Rizzy P. Mtu aibe huyu mzungu guys. Kama uko na matako na nini na sura, si muibe huyu mzungu huyu Rizzy P. Ndio huyu anaitwa Ethan Marine. Anaitwa Ethan Marine. Ndio huyu guys. Akai sura mzuri huyu mzungu lakini guys you can deal with this. Huyu analipa 50K rent. You can deal with this guys. Si sura mzuri, anakaa wale watu weird. Anakaa wale watu wa Jehovah Witness. But guys, you can deal with this. Anakaa wale watu wa Jehovah Witness. So unaona anampost. Anapost bibi yake. Si ndio huyu Rizzy P kwa page yake. Guys, ndio huyu mzungu wake. Yeah. Anakaa wale watu wa Jehovah Witness guys. So unaona anapost Rizzy P. Yeah, guys, kama uko na matako na sura mzuri, si mnyang'anye huyu Rizzy P. Mnyang'anye Rizzy P. Mtu anyang'anye Rizzy P hapo nini? Mnyang'anye Rizzy P huyo bwana, arudi ghetto kama mimi. Arudi ghetto ache kujiringa juu analipiwa 50K rent. How dare she? Yeah. Ati anakaa Goliath. Wewe koma. Ati anakaa Goliath. Ati ama achukue Misel. Si Misel alinunuliwa gari. Si Misel alinunuliwa gari. Mtu aende achukue huyu mtu, una analipa 50K bwana. Analipa 50K rent. Guys, mwende mumchukue. Huyu analipa 50K rent. Ati anakaa Braun Strowman. Ati nyinyi. Ati anakaa Braun Strowman. Yeah. Yeah. Guys, aki nyinyi. Guys, muache fitina. Muache fitina guys. Guys, huyo mwanamke mimi asiniletee. Hello?
Eh, ni aje Mwiti?
Poa sana.
Nakusikia mkuu.
Yeah. Wamekutuma unishike.
How are you this? Hapana, nani akushike sasa Mwiti na tunakuanga friends na yeye. Mbona nikushike sasa na yeye ni ndugu yangu mkubwa?
Okay. So wala wamekutuma hapa.
Umekuja kukusalimia Mwiti na usiniangushe, acha nipate followers kidogo, watu wanifinye kidogo.
Okay. Oh, ndo tukufollow alafu tupige rungu.
Hapana, hakuna hiyo maneno. Pia mi ni Gen Z bana. Mbona
Tupige rungu. No, usiongee hivyo by the way hapa, usiongee kwa sababu huwezi jua nani yako hapa na watch. Usiseme hivyo, nyamaza.
na si ndio hiyo basi
No, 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 usi involve, acha mimi niongee. Usikuwe involved na nini.
kabisa.
Yeah, acha mimi niongee, usiongee wewe.
Sawa.
Nakwambia
Yes.
ndo tupige marungu. Ndo ukituma utupige marungu huko huko kwa nini, kwa maandamano.
Hapana, hakuna kupiga marungu wewe.
Yeah, ati mtu ananiuliza rungu gani Mwiti? Anatuuliza utatupiga rungu. Guys, following Afande. Following Afande guys. Following Afande guys. Guys, following. Yeah, unauliza uko na content gani?
Sina contact mimi. Siwezi fanya contact nikiwa kwa hii kazi, si unaelewa?
Okay, tunakufollow tukuje tuangaliane. Nipe dakika moja. Kalinde usalama wewe. Kalinde usalama wa nchi. Eh? Kwa hivyo tunakufollow tukuje tuangaliane kwa account yako. Tuangaliane tukodoleane macho. Hauna content. Kalinde usalama. Yeah, guys, by the way, guys, msiogope polisi. Guys, police is just your brother and your sister, just like you and me. Guys, do you know what? Guys, do not fear the policeman. Msiogopange polisi. Polisi is just your brother And your sister. Yeah, so guys, just interact with them normally. Guys, they are not, hawajatoka planet Mars, si aliens. Policemen are your brothers or your record. Na kurekodia nini wewe wazimu? Na kurekodia nini wewe afisa, sijui afisa. Sijui afisa. Na kurekodia nini?
Why, finally, finally, my bro, finally. Hata siamini. Mwiti venye nakuwa nimekutafuta wewe.
Okay, ngoja, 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 ngoja. Wait, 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 wait. Nikuulize, kwenyu mko handsome hivi? Kwenyu mko handsome hivi?
Eh?
Usiniite your brother.
Sana.
Usiniite your brother. Kwenyu mko, hebu nicheki, hebu check me.
Ehe.
Uniambie, kwenyu mko handsome hivi?
360.
Mko handsome hivi kwenyu?
360. Hebu zigeuka nione.
No, sifanyi 360, mimi sina nini. Nakuuliza kama kwenyu mko handsome hivi. Don't call me your brother, please. Don't involve me. Don't involve me with your nini. Me, I'm not your brother.
Sawa my darling. My darling.
Okay, haya sema niambie.
Sasa darling,
Niko salama.
uko poa? Ah, I feel so happy. Nasikia poa umenipandisha hapa siku ya leo. By the way, mi naitwa Queen MJ, a Kenyan living in Switzerland.
Yeah. Yeah. Eh.
Hata nikutanie camera on, but ndo naamka.
Oh.
Hata niku
Oh, you are a Kenyan living in Switzerland. No, si lazima tufungue kamera. Oh, you are a Kenyan living in Switzerland, eh?
Yeah, mimi ndio nimefungua new court, TikTok court.
Eh. Eh.
Na nataka uniletee maabusu wote kotini. Ukiona kuna mtu analemea mwenzake pale.
Kwani umepigwa shock?
Eh?
Kwani umepigwa shock Switzerland?
Ndio nakwambia hivi grrr. Nimepigwa shock ingine mbaya sana Mwiti.
Kwani unakaaje Switzerland? Kwani hakuna saloon?
Ai, hakuna saloni ndo naamka bana. Utajuaje kama nimetoka kupigwa kitu?
Oh, okay. Oh, okay. So wewe umefungua the new TikTok court.
Yeah, the new TikTok court tuna deal na all kind of cases, land cases, agent cases, kila kitu, reconciliation.
Okay. Yeah. Yeah, sasa nataka kuleta Rizzy P versus Zuyu nani King Lenny.
Akimlete
Yeah, ndo ndaleta. So koti inaanza saa ngapi?
koti inaanzaga saa 2 Mwiti Aki. Aki, I can't wait to have you there kwa koti. Mlete, nilete hizo kesi.
Yeah, so who's the judge?
Yeah, I'm the judge.
Wewe ndo judge?
Yes.
Wewe mwenyewe unakaa criminal utakuwaje judge? Utateremka huko chini guo. Wewe mwenyewe unakaa umetoroka Mathare. Mkama mko military, utakuwaje judge? Unakaa ex-convict. Guys, niko na guys wanani report. Wanani report guys. Guys, they have reported me. Guys, nimeend live kwa Irini. Guys, niko na violation. Guys, niko na restrictions. Wameni report guys, wamenitumania. Guys, nimemaliza. Na nimekwambia Rizzy P. Rizzy P Keino Geke. Rizzy P mshale wewe, Keino Geke, Tompo gasia takataka. Leni akupendi, gasia takataka mukundu mukundute gasia takataka wewe Tompo gasia takataka ya municipal. Aeroplane, aeroplane, aeroplane iko na kazi. Na muita aeroplane. Nini? What? Choya kanjo wewe gasia takataka wewe Rizzy P. Rizzy P kwenda huko. Nonsense. Guys, nimeenda kwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.